Ni mwendelezo wa ripoti za kimahakama na hii ni kutokea katika mahakama ya Kivukoni Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii kesi juu ya mwanamke anayedaiwa kupoteza maisha katika kituo cha polisi Mburahati imeahirishwa hadi hapo Septemba 21 mwaka 2023.
12 ya mwezi Septemba mwaka 2023 tulikuwa tumekuja hapa mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni Kinondoni kwenye shauri dogo la jinai namba 3 la mwaka 2022 lililokuwa linamhusisha mleta maombi Emmanuel Ernest Kagongo dhidi ya Inspector Jenerali wa Polisi IGP na wenzake, na tulikuwa tumekuja kwa ajili ya uamuzi mdogo. Mimi wakili Peter Madeleka namwakilisha mleta maombi. Uamuzi mdogo ambao leo ulikuwa unakwenda kuhitimisha shauri hilo ambalo kimsingi lilikuwa linakwenda kutoa hatima ya sababu ya kifo cha marehemu Stella Moses ambaye inadaiwa alifariki katika mazingira ya kutatanisha akiwa katika mahabusu ya kituo cha polisi Mburahati jijini Dar es Salaam. Na ikumbukwe kwamba polisi awali walieleza kwamba kifo kile kilitokana na marehemu mwenyewe kujinyonga, kitu ambacho kilipokelewa tofauti na familia ya marehemu, na baada ya kutokuridhika waliamua kuja mahakamani hapa kwa ajili ya kuja kutafuta haki ili kifo kile kiweze kuchunguzwa na sababu ziweze kutolewa kimahakama kwamba kimsingi marehemu alikufa kwa namna gani. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Jacqueline Rugemalira ambaye ni hakimu mkazi mfawidhi mahakama hii alitakiwa kutoa uamuzi, lakini kwa bahati mbaya ameuahirisha mpaka tarehe 21 mwezi wa 9 saa 5 asubuhi mwaka 2023 atakapokuja kuusoma, kwa sababu leo ulikuwa haujakamilika. Kwa hiyo kifupi hayo ndio yaliyojiri leo mahakamani.
Pengine msingi wa maombi haya zaidi.
Msingi wa maombi haya ni kifo cha marehemu Stella Moses ambaye alifariki Disemba 20 mwaka 2020 akiwa katika mahabusu ya kituo cha polisi Mburahati Dar es Salaam. Polisi walidai kwamba alijinyonga, na kwa maana hiyo taarifa ile haikupokelewa kwa hisia na haikukubalika kimsingi na familia ya marehemu. Kwa maana hiyo wakaamua kuja mahakamani, kwa sababu yanapotokea mazingira ya kifo kama kile, mwenye mamlaka ya kusema kwamba marehemu amekufaje ni mahakama na sio polisi. Sasa polisi walijipa mamlaka ambao hawana kutoa hitimisho la kifo ambacho kimsingi hitimisho linapaswa kutolewa na mahakama. Ndio maana kwa niaba ya waleta maombi nikaja kuwawakilisha hapa mahakamani ili tuweze kupata ukweli.
Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.